Pointi namba 2 anasema lazima uamini kwamba Mungu anawapa thawabu wale wamtafutao.
Amen.
Yaani Mungu hatumtafuti tu bure. Kuna wale watu wanasema mimi tu nampenda Bwana, kwa nataka tu nimtumikie, mimi nampenda Bwana ndio maana namtolea. Wewe hujui neno linasema nini. Mungu mwenyewe amesema tafuteni kwanza ufalme na haki yake na mengine nitawazidishia. Haleluya. Hamna kitu tunafanya kwa ajili ya Mungu ambacho hakina malipo, ambacho hakina matokeo.
Amen. Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Mungu ameahidi kugusa maisha yetu.
Yes.
Lakini ili ayaguse lazima tuamini kwamba anaweza kuyagusa, anaweza kuyabadilisha.
Amen.
Sasa imani ni lazima.
Amen.
Mwambie jirani yako imani ni lazima.
Imani ni lazima.
Mwambie tena imani ni lazima.
Imani ni lazima.
Haleluya.
Amen.
Yaani kumwamini Mungu hiyo ni lazima. Ndivyo neno linavyosema. Unataka Mungu aingilie kati, lazima uamini.
Amen.
Kumwamini Mungu ni nini?
Ni lazima.
Ni lazima. Sasa hii Marko sura ya 5 mstari wa 25, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo kusimfaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Marko 5 mstari wa 25. Mstari wa 27 anasema aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Ukisoma hapo alivyogusa akapona. Yesu akasema nguvu zimenitoka. Mstari wa 34 akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia imani yako imekuponya.
Imekuponya.
Kwa hiyo kilichosababisha yule mwanamke apone ni imani aliyokuwa nayo yeye. Ile imani ilivuta uponyaji kutoka kwa Yesu ukaingia kwake. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Sasa kama Yesu anamwambia mwanamke imani yako imekuponya, na wewe maana yake hilo jambo unalotaka Mungu akufanyie, imani yako inahitajika. Haleluya.
Amen.
Imani yako inafanya nini?
Inahitajika.
Unataka Mungu akuponye, imani yako inahitajika. Jamani, hapa Yesu hakusema sio imani ya Yesu iliyomponya huyu mwanamke, ni imani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Yaani yule mwanamke kuna imani alikuwa nayo na aliamini ya kwamba nikigusa upindo wa vazi la Yesu nitapona. Sasa kuna mambo machache nataka tuyaangalie hapa. Jambo la kwanza, Biblia inasema aliposikia habari za Yesu. Yaani kilichopelekea mpaka huyu mwanamke akaenda kumtafuta Yesu mpaka akagusa upindo wa vazi lake, Biblia inasema kwanza alisikia habari za Yesu. Haleluya. Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia neno la Mungu.
Amen.
Tunapolisikia neno, neno huwa linaleta imani ndani yetu. Neno linapoleta imani ndani yako, ni wajibu wako sasa wewe aidha kuliamini au kutokuliamini. Kazi ya neno ni kukuletea imani. Ukisikia neno ambalo alikuletea imani, hilo sio neno la Mungu.
Amen.
Mungu aweza akakuletea neno ambalo halikufanyi umwamini yeye. Kila neno linalotoka kwa Mungu linataka umwamini Mungu zaidi.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Yes. Imani chanzo chake ni neno. Neno ndilo ambalo linabeba, linaleta imani ndani ya mioyo yetu. Imani haiji kwa kuomba.
Amen.
Imani haiji kwa kufunga.
Amen.
Imani inakuja kwa kulisikia nini?
Neno.
Neno. Twende vizuri watu wa Mungu ili uelewe, kwa sababu hii imani ukishaipata Mungu huwa anaingilia kati. Haijalishi nini. Ukishakuwa na imani tu ndani yako, Mungu anaingilia kati.
Kati.
Sasa huyu mwanamke Biblia inasema aliposikia habari za Yesu, Akapata imani ndani yake. Alipopata imani akapata ufunuo kwamba akigusa upindo wa vazi la Yesu atapona. Jamani, hakuna mahali huyu mwanamke alifundishwa kwamba unatakiwa uguse upindo wa vazi la Yesu. Hiyo shule haipo.
Amen.
Hiyo semina haipo.
Amen.
Imani huwa inaleta ufunuo. Sema ufunuo.
Ufunuo.
Haleluya.
Amen.
Yaani huyu mwanamke imani aliyoipata baada ya kusikia habari za Yesu, baada ya kulisikia neno, baada ya kuhubiriwa kwamba we mama umeteseka sana, lakini yupo mtenda miujiza, yupo Yesu anayeponya, akikuwekea mkono utapona, amemfufua Lazaro, ameponya vipofu. Yule mwanamke alivyopata imani, imani ikampa ufunuo wa kwamba mimi kwa habari nilizozisikia kuhusu Yesu sihitaji aniombee.
Amen.
Sihitaji nimuite sijui aje nyumbani kwangu.
Amen.
Nikienda tu nikagusa ule upindo wa vazi lake ninapona.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huu ulikuwa ni ufunuo binafsi aliyopata yule mwanamke. Okay. Akida alivyoenda kwa Yesu, yeye alimwambia hivi, sema neno tu.
Amen.
Na mtumishi wangu atapona.
Amen.
Kwa hiyo akida anaenda kwa Yesu, ila yeye anaenda na ufunuo tofauti. Yeye hakwenda kugusa vazi la Yesu. Yeye alienda akamwambia, Bwana, nimesikia habari zako, nimeona matendo yako, nimeamini. Ila ufunuo nilioupata ni kwamba sio mpaka uje nyumbani kwangu, sema neno tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alimwambia Yesu sema nini?
Neno.
Neno. Ule ni ufunuo binafsi ambao akida ameupata.
Amen.
Kwa sababu tayari ndani yake kuna imani.
Amen.
Ukisoma Yeriko ilivyoanguka utaona Mungu aliwapa maelekezo. Zungukeni ule ukuta wa Yeriko kwa siku 7.
Amen.
Alafu siku ya 7 mtauzunguka mara 7. Ule ulikuwa ni ufunuo.
Amen.
Yaani imani mara zote itakupa ufunuo. Kuna namna, kuna kitu utafunuliwa. Wakati mwingine inaweza ikawa wewe ndio wa kwanza kufanya hicho kitu. Amina.
Amen.
Yaani okay, ngoja niseme hivi. Unaweza ukalisikia neno likakupa imani. Kuna jambo nataka Mungu aingilie kati. Tuko pamoja watu wa Mungu. Baada ya lile neno kukupa imani, ukashangaa unapata ufunuo.
Amen.
Ukapata ufunuo kwamba nitakapoamka kesho asubuhi nitaamka na kumsifu Mungu. Kwa sababu nimeshaamini, nimepokea. Huo sasa ni ufunuo. Haleluya. Hamna aliyekufundisha kwamba ukiamka asubuhi utamsifu Mungu. Huo ni ufunuo umekuja ndani yako.
Amen.
Mwingine anaweza akafunuliwa, toa sadaka ya shukrani, atatoa. Ndio maana kuna vitu huwezi ukakopi na kupesti kwenye mambo ya kimungu. Kwa makini sana. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukasikia nasimama hapa nasema Mungu aliniambia toa hiyo sadaka, fanya moja mbili. Naona nasema na mimi kesho naenda kutoa. Ndugu yangu, utatoa hela zako zote utaishiwa, na Mungu hataingilia kati. Kwa sababu wewe ukuwa na ufunuo.
Amen.
Kwa nini ukuwa na ufunuo? Kwa sababu ukuwa na imani.
Amen.
Kwa hiyo umefanya kwa kuiga, sio kwa kufunuliwa.
Amen.
Kuna mtu anataka afuatane na mimi asubuhi ya leo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi unajua hamna shida tulionayo watu wa Mungu kama kuiga. Watu wa Mungu tunaiga mno sana. Tunaenda na trend, tunaenda na matukio, tunaenda na upepo. Haleluya. Neno unapolisikia ukiliamini, yani ukiliamini tu litakuletea ufunuo.
Amen.
Na huo ufunuo unaweza ukawa binafsi. Muda mwingine anaweza kafunuliwa, nenda pale madhabahuni, ulale tu pale, lala tu pale, fanya tu maombi ukiwa umelala pale. Ndio hivyo, ndio kufunguliwa kwake. Neno limempa imani, imani ikampa ufunuo. Yule mwanamke kwenda kugusa upindo wa vazi la Yesu alifunuliwa ndani yake. Ila huwezi ukapata ufunuo kabla hujapata imani.
Amen.
Lazima kwanza upate nini?
Imani.
Imani.
Imani inakufunulia, yaani kuna ufunuo unaupata. Sasa hapa mnisikilize sasa wale ambao mna yale matatizo sugu.
Amen.
Ndio maana Paulo aliwaombea Waefeso roho ya hekima na ya ufunuo. Haleluya. Hivi unajua unaweza kufikiri tatizo lako kwamba ni zito, ni gumu, haliwezi likaisha. Kumbe siku utakapopata ufunuo ukajua kitu cha kufanya, ndio mwisho. Sasa huwezi ukapata huo ufunuo kabla hujaipata imani.
Amen.
Imani inakupa uhakika kwamba Mungu anakwenda kutenda hili jambo.
Amen.
Mungu anakwenda kunibariki.
Amen.
Mungu anakwenda kuniinua.
Amen.
Tuvute mfano, nikupe mfano. Umekuja kanisani ukasikia neno la kubarikiwa, neno la kuinuliwa, ukaliamini.
Amen.
Baada ya kuliamini, kama kweli umeliamini, litakuletea ufunuo. Sasa umeamini Mungu anakubariki.
Amen.
Atakubarikije? Lazima ufunuliwe kitu cha kufanya.
Amen.
Ndio sasa lile neno uliloliamini linakufunuliwa, linakufunulia nenda ufanye biashara fulani, nenda kwenye ofisi fulani. Na ukienda kwa imani hiyo waga haushindwi na kuhakikishia.
Amen. Amen.
Hivi kuna mtu kuona vizuri asubuhi ya leo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila atakayesikia ushuhuda wako akakuiga, akienda anashindwa kabisa.
Amen.
Na Mungu ni yule yule.
Amen.
Mungu wako na Mungu wako na Mungu wake ni Mungu huyo huyo.
Yes.
Ila we ulifunuliwa, huyu ameiga.
Amen.
Ndio maana wote tunaweza tukawa tuna shida moja. We Mungu akakufunulia hiki, mimi akanifunulia hiki, huyu akamfunulia hiki. Yaani hatutatoka kwenye hiyo shida kwa ufunuo mmoja.
Amen.
Kila mtu atapewa ufunuo wake.
Yes.
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Amen.
Yes. Kwa hiyo huyu mwanamke alisikia habari za Yesu akaamini.
Amen.
Alipoamini akapata ufunuo kwamba nikigusa mavazi ya Yesu nitapona.
Amen. Amen.
Nikigusa mavazi ya Yesu nitapona. Kuna watu wamewahi kufunuliwa, mtu anakuwa anaamini kabisa prophet akiniwekea mkono tu, yani akiniwekea mkono tu hii shida imeisha.
Amen.
Huyo ni tofauti na yule ambaye naye amekuja kanisani naye anasubiri umwekee mkono. Wewe una ufunuo. Haleluya. Ila kuna mtu yeye ana ufunuo kwamba yani mtumishi akiniwekea tu mkono mimi nimepona.